Makumi ya familia katika mtaa wa Nyamavila eneo la Kayole hapa jijini Nairobi zimeachwa bila makao kufuatia msururu wa ubomoaji ulioanza mapema Jumatatu. Bomoa bomoa hiyo inadaiwa kutokana na mzozo wa muda mrefu wa ardhi ulioanza mwaka 2002 kati ya kampuni moja ya ardhi na watu wanaodaiwa kumiliki ardhi hiyo kinyume cha sheria. Waathiriwa hata hivyo wamelalamikia hatua hiyo kwani wamepoteza mali yao ya thamani ya mamilioni ya pesa na kuachwa bila chochote, huku akiitaka serikali kuingilia kati kusitisha ubomoaji huo.
Usiku wa kuamkia Jumatatu, mamia ya wakazi wa mtaa wa Nyamavila Kayole, Nairobi walikesha kwenye kibaridi baada ya makazi yao kubomolewa. Asubuhi ya Jumanne tulipozuru mtaa huu, bomoa bomoa ilikuwa bado ikiendelea chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Hapa watu wakiwa wanapekuapekua kwenye vifusi angalau kupata chochote chenye thamani. Watoto hapa ambao ni wanafunzi katika shule mbalimbali wamepoteza bidhaa zao za masomo, wasijue hatima yao ya shule zitakapofunguliwa Januari. Hata hivyo, kulingana na waathiriwa, wamepaita nyumbani kwa zaidi ya miaka 10, lakini tarehe 16 Disemba wameachwa bila makao, wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa.
Mimi nimegrowia hapa, kwangu ilikuwa ni pale na machungu sana, kama naona tu nyumba yangu ilibomolewa, vitu zangu zikafunikiwa ndani, nilala nje na familia yangu.
Baadhi ya wamiliki wa nyumba eneo hili la Nyamavila linaloshuhudia ubomoaji sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuzungumza na mmiliki wa vipande vya shamba walimojenga kusitisha ubomoaji huu na kuwapa muda zaidi ili waendelee kulipia ardhi zao. Wamesikitikia hasara kubwa walioipata, wakitaja hali ngumu ya maisha kuchangia masaibu yao ya sasa.
Vile ilitukuta tukaona sasa hakuna otherwise, ni kulipa tu.
Malandlord wenzangu wakuje walipe Muthithi, tumalizane na hii shida. Hii shida tulipitia 2018.
Wenye nyumba mkae chini na watu wenye shamba mwelewane, watu hii walipe hizo shamba.
Wanataka kusaidiwa angalau wapate pahala mbadala wakiendelea kujitafutia makazi.
Watu wengi saa hii hawana manyumba ya kukaa, wengi hawana pesa hata za kulipa rent. Mimi naomba serikali na viongozi wote wakuje, tushikane mkono, tusaidie watu wetu wa Nyamavila.
Vitu zote hao wenye wamekuja hapo wamekuja kupora vitu zetu. Mimi sina mahali na sina pesa ya kuchukua nyumba.
Hatuna msaada mwingine, tunategemea serikali ya Kenya, na kama wamenyamaza, sisi tunazama.
Wakenya wengi wakiendelea na shamra shamra za Krismasi, waathiriwa wa ubomoaji wa Nyamavila hawana lolote la kufurahia na kusherehekea. Catherine Imuragit, KTN.
Maafisa wa